Waziri wa Afya Jenista Mhagama akitoa maagizo kwa bodi mpya ya wakurugenzi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF jijini Dodoma leo Januari 21, 2025, ambapo moja ya maagizo hayo ni kwamba kila mipango wanayoifanya wahakikishe wanawakumbuka na kuwajali wananchi wa hali ya chini. Pia ameagiza kutomwonea haya mtumishi yeyote atakayeharibu taswira nzuri ya taasisi hiyo.
Eneo hili ili muweze kusimamia, kwa sababu hapa pia kuna haki na wajibu wa watumishi huko hapa, na ningependa ili watumishi waweze kutekeleza wajibu wao sawasawa, haki zao za msingi zisimamiwe na bodi vizuri. Tukiweza kustrike balance kati ya haki na wajibu, tena nianze kati ya wajibu alafu na haki, nadhani kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo mngelisimamia vizuri. Nimefurahi kwenye taarifa ya mkurugenzi amedokeza jambo hili, welfare, ustawi wa watumishi. Ninampongeza mkurugenzi, lakini kaeni sasa mjipange nalo vizuri ili wajibu wa watumishi uweze kutekelezwa ipasavyo. Pale mtakapokuwa mmemaliza nyie ya kwenu, mtumishi ambaye atakiuka na kutokuelewa majukumu yake, ndio tunakuja utawala bora, bodi ikazingatia. Msimuonee haya mtumishi yoyote anayetaka kuharibu taswira na picha nzuri ya taasisi yetu, na hasa kwa mabadiliko haya tulionayo. Msimuonee aibu. Shughulikeni. Tunachotaka sasa tusonge mbele na kutokurudi nyuma. Zingatieni malengo na masharti ya mkataba wa ufanisi kati yenu na msajili wa hazina. Vile vile katika maamuzi yote mtakayokuwa mnayafanya ama kuyachukua, lengo liwe ni kuwanufaisha wananchi wengi zaidi, na hasa hapa lazima nirudie, hasa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kila mtakachoamua, anzeni kuwafikiria wananchi wa kawaida, na hapo mtakuwa mmetutendea haki. Wananchi wa kawaida ni wengi na hao ndio wana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo nisisitize sana, changamoto na mafanikio yaliyopo yatumieni kuyawekea mkakati, na hivyo basi mkakati huo utatusaidia kusonga mbele. Na ningewashauri macho yenu yawe makubwa zaidi kuliko mikono yenu. Eyes on, hands off. Lakini zisiwe off moja kwa moja. Wakati mwingine mikono inyoke kidogo kuonyesha vidole mahali ambapo mnakuwa na mashaka. Shaurianeni, wasilianeni. Kusiwe na communication breakdown kati ya management, DG, bodi, lakini pamoja na watumishi. Mkaribishe watumishi kutoa maoni kupitia kwenu na management. Lakini wanapokuja kutoa maoni kwenu, yawe maoni genuine na sio tabia zile za maana kuna tabia, dunia hii ina tabia zile, mzidiscourage. Pokeeni maoni ambayo ni genuine, yanataka kujenga nini? Yanataka kujenga taasisi yetu. Ndugu zangu, naendelea kusisitiza, serikali inawategemea, taifa linawategemea, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wanawategemea sana. Mimi mwenyewe kuanzia leo ninaamini nitakuwa nalala kwa sababu angalau tumepunguza kazi nyingine kwa watu wengine watakaoisimamia vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, kwa kweli nasimama kifua mbele, ninatamka kwamba niko tayari kwa shughuli rasmi za ufunguzi wa bodi, lakini ninasema bodi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Nimeizindua bodi ya ngapi? Ya sita. Nimeizindua leo mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa 2025, tena wafanyakazi wakiwa na tabasamu, wamevaa, wamependeza, wana matumaini mapya.
Mkurugenzi wa mfuko huo Dr. Irene Isaka akielezea furaha aliyonayo baada ya kuundwa kwa bodi hiyo.
Binafsi napenda nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, management nzima ya Wizara ya Afya, hasa ofisi ya Katibu Mkuu ambayo ilikuwa kimbilio letu na mlezi wetu kipindi chote ambacho tulikuwa tukitekeleza majukumu yetu bila kuwa na bodi ya wakurugenzi. Ukaribu na msaada wako pamoja na msaada wa wizara ulituongezea nguvu, utulivu na kutupa ujasiri wa kutekeleza majukumu yetu, na ari yetu sasa imeongezeka maradufu baada ya kupata bodi ya wakurugenzi wa bima Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mheshimiwa, tunafurahi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi na tunampongeza sana mwenyekiti wetu mpya wa bodi Bwana Eliud Sanga, kwani baada ya kuteuliwa kwake alishiriki nasi katika shughuli mbalimbali ikiwemo kutufungulia baraza letu la wafanyakazi, kuhudhuria vikao vya kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na masuala ya Ukimwi pale tulipoitwa bungeni, vile vile kutusaidia kuongoza ziara iliyotoka kwa wananchi wa Gambia, uongozi wa NHIF ya Gambia, ya Gambia walipokuja, mwenyekiti alishiriki vizuri nasi. Kwa kweli amekuwa msaada mkubwa kutuongoza kwa kipindi hicho wakati tunasubiri uteuzi wa bodi. Vile vile tunamshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya afya na masuala ya ukimwi kwa msaada mkubwa aliokuwa ametupatia. Mimi binafsi toka nimeingia tumepata ushirikiano mkubwa sana. Kamati yake imetupa mambo mazuri ya muhimu ambayo yanatusaidia kufanya utekelezaji wa mfuko. Pia tunamshukuru sana kamishna wa bima ambaye kama unavyofahamu tulipoanza tulianza na changamoto kwa baadhi ya watoa huduma, lakini alisimama na kutupa mwongozo mzuri na hivyo kutusaidia kutufanikisha. Vile vile naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sasa wakurugenzi walioteuliwa, vile vile nikiwashukuru watumishi wenzangu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Hongereni sana mameneja na watumishi wenzangu wote. Mheshimiwa Waziri, timu hii ndio iliyotusaidia kutoka kwenye deficit na kwenda kwenye surplus. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la hafla hii ni uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi ambayo imeundwa kwa mujibu wa Section 29 ya sheria ya mfuko wa majukumu yake yameidhinishwa katika kifungu cha 30 cha sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya sura 395. Hivyo tukio hili ni muhimu sana kwetu.
Naye mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Eliud Sanga alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa tunapenda kukushukuru sana kwa niaba ya wenzangu wakurugenzi wa bodi, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda kuja kufanya tendo hili la kuzindua bodi, lakini muhimu pamoja na kuzindua, kutupa maelekezo wapi tuanze na namna ya kwenda. Mheshimiwa Waziri, kwa naandika pale kwenye karatasi langu likajaa upande mmoja, najaribu kuzikondesi zipungue, zimepungua bado zimefika kama 11 maelekezo ambayo tuna kikao kesho. Cha kwanza tutajaribu tuyaweke namna ya kuyaratibu, namna ya kuyatekeleza. Kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Waziri, tuahidi bodi yako hii ambayo imezindua tutatekeleza kwa ukamilifu maagizo ambayo umetupa. Niongeze machache. La kwanza, kama neno la shukrani, msanii pale Mpoto amesema, lakini kwenye notisi yangu ilikuwepo, kuna Watanzania wengi.
Huu. Lakini kwa sisi tuko wanane kwenye bodi yetu, kuaminiwa kupewa jukumu hili ni upendeleo mkubwa sana, Mheshimiwa Waziri, na mimi niahidi kwa niaba ya wenzangu tarudisha hiyo imani ambayo mamlaka ya uteuzi ametupa, tutareciprocate imani kwa kutekeleza yale maagizo ambayo mwajiri hakika kuyafanya. La pili, Mheshimiwa Waziri, hii bodi imeundwa na sisi wa Tanzania, sisi ni wadau pia, sisi ni wanachama, tunaishi na wenzetu tunakoishi, tunapata, tunaugua, tunahitaji matibabu. Na nataka kusema hapa, Mheshimiwa Waziri, tunajua kabisa nini hicho ambacho Watanzania wanachama wa mfuko huu wanatarajia kutoka kwenye mfuko wao, kwa sababu na sisi ni miongoni mwao. Tutafanya kwa weledi, kwa uwezo wetu wote kukidhi matarajio ya wanachama wetu ambao utasimamiwa kuwatumikia. La tatu, Mheshimiwa Waziri, shukuru kwa uundaji wa bodi hii. Ina weledi, uzoefu, exposure mbalimbali. Ziko fani mbalimbali ambazo zinaundwa kwenye bodi hii. Shukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa uundaji huu, kwa sababu unaona taalamu na uzoefu mbalimbali. Kamjadala kadogo watu wanapo asubuhi, unaona ni kiasi gani bodi hii ina utajiri. Na mjumbe wa bodi mmoja akanisemesha akasema, mwenyekiti, tunakutegemea sana. Nikamwambia hapana, tunakutegemea sana wewe. Nikitaka kumaanisha tunategemeana sisi kwa umoja wetu na kwa uzoefu mbalimbali, tunaamini tunaweza kulifikisha hili.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.